Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni siku ya Jumapili na Machi ya tarehe 15 mwaka 2020, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi leo tukianza kufungua dimba na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba takwimu zasema Simba balaa, kumekucha, GSM fresh Yanga. Okay, corona ya watikisa Ninja wasaramba. Okay, ubingwa Liverpool pale pale. Okay, hapa nasema kwamba Morrison awapa Yanga jeuri Lindi, Simba wampa FA Toto njumu za Ulaya. Okay, Deo Kanda apata zari Simba Sports Club, Mwalimu Kashasha amvulia kofia. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Na tugeuza katika Mwanaspoti upande wa nyuma, inatujuza kwamba Arsenal iko serious I say, inamtaka Diogo Jota. Okay, ubingwa ligi kuu au ni Liverpool inataka kuitwaa ubingwa baada ya miaka 30 ya kuwania kombe hilo bila mafanikio. Na habari picha hapa inasema kwamba NDO hiyo ndo hivyo EPL isipomaliza ubingwa wa River uko pale pale. Naam, twende gazeti la Mtanzania Daima, fikra ya kinifu. Gazeti la Mtanzania hapa Jumapili leo inatujuza kwamba Magufuli atumia shilingi trilioni 161. Okay, taarifa pale katika ukurasa wa 4. Wachumi wa ushauri hao, nyongeza mishahara watumishi wa umma, hospitali, vituo vya afya, ununuzi wa ndege, SGR hiyo, barabara za juu na fedha, tafiti za kilimo ziongezwe. Na hiyo ni trilioni 161 hizo ambayo Magufuli ametumia katika bajeti ya Tanzania. Okay, hapa najuza kwamba corona yaendelea kutikisa dunia. Rwanda yawa nchi ya 20 Afrika kudhibitisha kuwa na mgonjwa wa kwanza. Okay, watu 6 walioshukiwa kuwa na virusi hivyo Moshi waruhusiwa kutoka hospitali. Vifaa vya kujikinga na corona vya panda bei maradufu nchini. Taarifa pale katika ukurasa wa 20. Okay, twende katika Mtanzania kurasa za nyuma pale michezo na burudani, tunajua kwamba Liverpool kupewa ubingwa EPL ikifutwa. Okay, Yanga itamaliza dakika 90 na shangwe kilio au kilio, na alama kuuliza hii hapo. Okay, kocha JKT achimba mkwara ABC. Okay, kwenye habari hapa afya, tabia za kuepuka kujikinga corona iliyopiga hodi Afrika Mashariki. Okay, mhubiri Jumapili leo anatujuza kwamba mpango wa Mungu wa maisha ya mwanadamu ni uzima wa milele. Okay, bado tuna gazeti la Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba siri urafiki wa Mahalu na Mkapa. Okay, asema kwake ndiye mtenda haki mwema na mtetezi wa wanaoonewa. Okay, atamani ijulikane alivyokomboa nyumba ya ubalozi iliyouzwa kinyemela Italia. Okay, Halima Mdee Buranya wasimulia vipigo wakilazwa Aga Khan. Habari picha hii hapo. Okay, na Mwananchi kurasa za nyuma pale michezo burudani inajuza kwamba rafiki wa Samatta akumbwa na corona. Okay, na Namungo vs Yanga ni mechi ya kufunguka kushambulia. Okay. Hao wakikutana leo. Tuweke tena Mzalendo kwa sababu inajuza kwamba wabunge 50 wa CCM walivyoitosa Chadema. Okay, wabunge 50 hao. Mbunge Sugu aandaliwa mlango wa kutokea Mbeya. Naam. Tugeuze nyuma gazeti la Mzalendo upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Yanga Namungo kazi ipo leo. Okay, habari picha ya hapo. Bodi ya ligi Tanzania bara hakukaliki. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele natujuza kwamba kwenye habari hapa, wananchi msisambaze taarifa za corona. Shilingi milioni 225,000 zilizokuwa hatarini kutafunwa zaokolewa. Okay, kwenye michezo Namungo vs Yanga ukichamama nchale ukikaa nchale. Oh, ndugu zangu wa Makonde wameanza tena dhoruba ya vigogo Chadema, Magufuli, mawaziri wapigana vikumbo kuwachomoa gerezani. Habari picha hii hapo. Membe hajafukuzwa CCM, azidi kukipasua chama, hatima yake ni NEC. Okay, taarifa katika ukurasa wa 5. Zitto kurejesha fedha walizotozwa kina Mbowe. Okay, tuko gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inajuza kwamba Namungo vs Yanga ukichichimaa nchale.
Ukikaa nchare, I say, corona yaitisha kafu. Okay, na ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti nimekuletea siku ya leo Jumapili kabisa tulivu. Hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, kibonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazojiri nje na ndani mwa Tanzania, bila kusahau kuchukua tahadhari kuhusu ugonjwa la corona. Tuwe wasafi, tujifunze kunawa masaa yote, kuosha mikono yetu. Basi nakutakia Jumapili njema na iliyo tulivu. Asanteni.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.